Pokea mavumilivu, maumivu yale.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And it says, and daily in the temple and every house, they ceased not. They didn't stop teaching and preaching Jesus Christ.
Hawakuacha kufundisha.
Hallelujah.
Fundisha na kumhubiri Yesu Kristo.
All because somebody say, well, I don't want to hear nothing about no Jesus. I don't hear, I don't.
Mradi mtu anataka kuambia hataki kusikia mambo ya Mungu,
Whether you hear from me or not, it's going to be preached throughout this whole world.
yaani itahubiriwa tu. Wewe endelea kusema neno la Mungu.
You can't, you might kill the messenger, but you can't kill the message.
Unaweza ukamuua mjumbe, lakini huwezi kuua ujumbe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Heaven and earth will pass away, but this, my word will never pass away, said the Lord.
Mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts 16 and 18, please. We go one at a time.
Matendo ya Mitume 16:18. Nasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Hallelujah. And this did she many days, but Paul, being grieved, turned and said, hallelujah, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that same hour. Hallelujah. Now, this right here, well, let's continue. Read 19.
19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
And when her master saw that the hope of their gainsayings were gone, they caught Paul and Silas and drew them into the marketplace unto the rulers. Read 20, please.
20. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Hallelujah. And here they brought him to the magistrate. I'm going to go ahead and expound, and I need you to interpret. They brought him to the police, the police, and to the magistrate, the judge, and they said these people have come to our city bringing a whole bunch of trouble, seeding with trouble in our city, and they teaching customs that are not like ours,
Waliwapeleka kwa wale makadhi, mapolisi wakati ule, kwa hakimu, wakasema yani wale watu wanaleta tu fujo pale, wanaleta machafuzi, wanavunja sheria, kwamba wanafundisha kawaida mila ambazo sio za kwao,
and that is unlawful for us to receive.
ambacho sio sheria kwao kupokea,
Neither observe the rules of being a Roman.
na wala hawafuati kanuni za kuwa Mrumi.
And many people have came together and began to tear their clothes and begin to beat them.
Wakaanza sasa kuwapiga, kuwatoa nguo zao na kuwapiga.
Hallelujah. And they beat them with many stripes.
Waliwafunga, waliwapiga, wakawafunga jela,
And they cast them into the prison. And they say they made their feet fast in the stocks.
wakawafunga miguu yao na minyororo.
Amen. And Paul and Silas, I want you to read verse 25 and 26.
25 na 26 inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises unto God. And the prisoners heard them. And suddenly, hallelujah, there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. And immediately all the doors were open, and everyone's bonds were loose.
Amen.
Those that were captive, God had set free.
Waliokuwa wamefungwa Mungu aliwaweka huru.
And when you think, here it is, Paul and Silas, there was a young woman with a spirit of divination
Paulo na Sila yule mwanadada mwenye pepo ya utambuzi
who was controlled by two of her masters,
aliyekuwa akitawaliwa na wale waliokuwa na mmiliki,
and her being able to gainsay and predict the future and to, how you say,
alikuwa na tabiri,
to be able to predict the future or to be able to tell, having a spirit of divination.
roho ya utabiri ya kipepo, sio ya Mungu,
Talk about the great men of God and what they're going to do.
kwamba hao ni watu wa Mungu alifanya hivyo kwa siku kadhaa.
And she did this for days. And it got to the point that Apostle Paul came, he turned to her and rebuked that spirit that was in her
Ikafikia wakati mtumishi Paulo alikemea lile pepo likamtoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, pepo lile likamtoka kweli.
through the power of the Holy Ghost. And that spirit came out of her. And the girl was no more good to those that were controlling her.
Sasa akawa hana faida tena kwa wale waliokuwa wanamtawala, wanapata kipato kupitia yeye.
So they got the law on Paul and Silas.
Kwa hiyo wakawashtaki Paulo na Silas.
And they said that they go against our customs and they bring this strange thing that is unlawful for us to follow.
Wakasema wanaenda kinyume na mila zao, wanawashtaki kwamba wanavunja sheria za Kirumi.
And they threw them into prison.
Wakawarusha jela.
And they began to praise God and pray to God, and God set them free.
Kule Mungu aliwaweka huru walipokuwa wanaomba na kumsifu Bwana.
No matter what the situation is, God will set you free.
Haijalishi shida yako ni ipi, Bwana anaweza kukuweka huru.
When you find yourself limited,
Ukijikuta umebanwa,
tied down with chains,
umefungwa na minyororo mingi,
tied down with worry, tied down with grief,
umefungwa na wasiwasi mwingi, huzuni nyingi,
things troubling in your heart, trouble in your family,
mambo yanakusumbua moyoni, matatizo kwenye familia yako,
God said, be not dismayed,
Bwana amesema usiwe na wasiwasi, usiogope.
not to be afraid. Remember, he's an ever-present help in time of trouble.
Yeye ni msaidizi wa karibu wakati wa shida.
And God has, hallelujah, through their prayer and their psalms that they sung unto the Lord,
Kupitia nyimbo walizomwimbia Bwana,
even in prison and being bound in chains,
hata kufungwa na minyororo,
the Lord has set them free.
Bwana aliwaweka huru.
Hallelujah. And he will set you free.
Haleluya. Atakuweka na wewe huru.
Hey, hallelujah.
Amen.
Standing on the word of God and take it to the Lord in prayer. Hallelujah.
Kupeleka kwa Bwana katika maombi.
Stand on the word of God and take it to the Lord in prayer.
Simamia neno la Mungu na kuenda kwa Bwana katika maombi.
Amen. Let's go to Acts 4:10.
Ndio sehemu tunayoongelea inayofuata. Matendo ya Mitume 4:10 inasema, thank you Jesus.
Let me expound for time's sake.
Kwa ajili ya muda wacha tu nielezee.
4:10, Acts 4:10 through verses, hallelujah. Thank you, Lord. 35. And in this lesson here, hallelujah, Paul, this is the testimony of Peter
Huu ni ushuhuda wa Petro
after healing the impotent man.
baada ya kumponya yule mtu
And they talk about the crucifixion of Jesus, who they crucified and raised from the dead,
kuhusu Yesu alivyosulubiwa akafufuka siku ya tatu.
is why this man is standing whole.
Amina.
Amen.
Ndio maana ameponywa na hilo.
And the stone in which the builders rejected has become the chief cornerstone, which is Christ Jesus.
Yaani Yesu Kristo ndio jiwe la pembeni ambalo wajenzi walikataa.
Neither is there salvation in any other name but in the name of Jesus.
Wala hakuna ukombozi kwa jina lingine lolote isipokuwa jina la Yesu.
Hallelujah. And when they saw the boldness of Peter and John, they thought that they were ignorant men, but they realized that the same thing that they were saying, they heard Jesus say.
Wakagundua kwamba walidhania hawajui wanachoongea, lakini wakajua wanayoongea ni sawa na Yesu aliyoyasema.
They know that they had been with Jesus.
Wakajua walikuwa na Yesu.
Amen. And Peter and John, they wanted them to stop speaking in the name of the Lord.
Kwa hiyo wakawaambia kwamba waache kuzungumza kwa jina la Yesu.
And Acts 4:20, they said, well, we cannot but speak those things in which we have seen and heard.
Wao wakajibu kwamba hawezi kuacha kusema vitu walivyoviona na kuvisikia.
So, hallelujah, they had further threatened them, and hallelujah, and they let them go.
Waliwatisha afu wakawaachia waondoke, wawe huru.
Hallelujah, finding nothing how they might punish them
Hawakukuta sababu yoyote ya kuwaadhibu Kwa sababu ya watu.
because of the people. And all men glorified God for that which was done concerning the healing of the man.
Na watu wote walimsifu Bwana kwa sababu ya ule uponyaji uliotendeka.
Amen.
Amen.
And so they let them go, and they reported to the elders. And this is the part I want you to understand when you're being persecuted for his name's sake
Hii ni sehemu unapaswa uielewe. Unaposulubishwa au unapoteswa kwa jina lake,
and things don't seem like they're going the way they should.
mambo unaona hayaendi yanavyopaswa.
Whatever's going wrong, whatever the problem is, you take it to the Lord in prayer. Amen. And I want you to read verse, starting with verse 24.
Tasoma 24 katika jina la Bwana
Read 24 and 25.
na 25. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Now, Peter and the apostles went and report everything back to the chief priests and the elders. He told them what happened. Say that, please.
Yaani
Peter and the apostles, when they were released, reported to the other elders.
Petro na wafuasi wa Yesu walipoachiwa walienda kwa wazee wengine wa kanisa kuwapa taarifa,
And they began to pray about the situation to the Lord.
wakaanza kuombea hilo swala kwa Bwana.
And when they had heard that they had lifted up their voice to God with one accord and said, Lord, thou art God, and that had made heaven and earth and the sea and all that in them is, who by the mouth of thy servant David has said, why do the heathen rage and the people imagine vain things? Read 26 and 27, please.
26 na 27. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta.
The kings of the earth stood up, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ. For of a truth against the holy child Jesus, whom thou hast anointed, both Herod and Pontius Pilate, with the Gentiles and the people of Israel, were gathered together. 28 and 29, please.
28 na 29. Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote.
For to do whatsoever their hands, thy hand and thy counsel determined before, hallelujah, to be done. And now, Lord, behold their threatenings, and grant unto thy servants that with all boldness they may speak thy word. Read 30 and 31, please.
30 31. Ukinyoosha mkono wako, samahani Bwana Yesu. Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
By stretching forth thine hand to heal, and that signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus. And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost and spoke the word of God with boldness.
Amen.
Amen. Read 32, 33.
Amen.
33, 33.
32 na 33. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo pamoja na roho moja.
Wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Hallelujah. Being one in Christ.
Kuwa moja na Kristo.
Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they had all things common, having all things in common as a Christian, being on one accord with God, being on one accord in the church, having unity.
Amen.
I want you to say that in Swahili.
Yes.
Having unity, being on one accord in the church, being on one accord with the Lord.
Kuwa na umoja, wakiwa na umoja katika kanisa pamoja na Bwana.
Amen. Having fellowship one with another in the Lord.
Amen. Wakiwa na ushirika wenyewe kwa wenyewe,
Having all things in common.
wakiwa wana nia mamoja.
The common salvation that was handed down once unto the saints.
Wokovu ambao umepewa mara moja, yani kwa wakati mmoja kwa watakatifu.
God is one and we are one in Christ Jesus
Mungu ni mmoja na sisi ni wamoja katika Yesu Kristo, tukiwa mwili wa Kristo.
and being the body of Christ. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Many jobs, many hallelujah gifts in the body of Christ, but we are baptized by one Spirit.
Karama nyingi, tunabatizwa na Roho mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 34 and 35, please.
34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
I'm sorry, 33 and 34 and 35.
33 mpaka 35. Na mitume wakatoa shuhuda na wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akawagawia kwa kadri ya alivyohitaji.
Hallelujah. And with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus. Hallelujah. And great grace was upon them all. Neither, hallelujah, was there any among them that lacked. For as many as were possessors of lands and houses sold them and brought the price of the things that were sold and laid them down at the apostles' feet. And this distribution, hallelujah, was made unto every man according as he had need.
Yes, amen.
Amen. God will supply your every need.
Mungu atakutana na mahitaji yako yote.
And having all things in common, they sold what they had. They distributed to the needs of the people, of the needs of the saints. They laid it at the feet of the holy men of God, the apostles that were called, ordained of God.
Waliuza vitu walivyo navyo wakapeleka mbele ya watumishi wa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Hallelujah. They worked together.
Walishirikiana,
They gave to one another.
walipeana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The scripture said in verse 32 that they were of one heart and one soul.
Maandiko yanasema mstari wa 32, walikuwa ni moyo mmoja na nafsi moja.
Amen.
Amen.
As the Tower of Babel was built, the people built it and described them as building it as one man
Tunaona mnara wa Babeli ulijengwa na wanadamu waliokuwa wakitenda kazi kama mtu mmoja,
with a goal to reach heaven with that tower.
wenye nia ya kufika mbinguni na mnara ule.
God's people were of one heart and one soul in serving him.
Watu wa Mungu wana moyo mmoja na nafsi moja katika kumtumikia.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And we're going to come to the last of our reading.
Tutakwenda kumalizia
Let's Luke 10 and 16.
Luka 10:16.
Well, I'm going to, let's go, let me read that. And he that has an ear, let him hear what the Spirit has to say. He that has an ear, hallelujah. He that heareth you heareth me, Jesus said. And he that despises you despises me. I want you to read that.
Haleluya.
And he that despises me despises him that sent me.
Haleluya.
I'm going to read that again. This is what Jesus said.
To those that despise you, those scoffers that say, when is Jesus coming?
Mungu anasema hiyo kwa wadhihaki wanaokuwa hawana imani, wana roho ya Antikristo ya kumpinga Kristo.
Those doubters, that spirit of Antichrist. I want you to read that.
Luka Mtakatifu 10 mstari wa 16 inasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Jesus said, those that hear you, hear me. And he that despises you, those that hate you, hate me.
Yaani wanaowachukia, wanaowadharau, wanamchukia yeye Kristo.
And he that despises me, despises him that sent me.
Na yule anayemchukia, wanaomdharau Kristo, anamdharau yule aliyemtuma Yesu Kristo.
And that turn, and what did that do? What is that?
Hiyo inafanya nini?
What is that about?
Hiyo inamaanisha nini?
I tell you what, if you despise God, you despise God's people, you despise God's word, well, guess what?
Kama unamdharau Mungu, unadharau watu wa Mungu, unadharau neno la Mungu,
God gonna despise you.
Mungu atakudharau na wewe pia.
You be ashamed of him, he gonna be ashamed of you.
Unamwonea haya, atakuonea haya na wewe.
You profess him before man, he gonna profess you before his Father and his holy angels.
Ukimkiri mbele za wanadamu, atakukiri mbele ya Baba yake na malaika wake wa mbinguni.
Amen.
Amen.
But he made it clear, if they don't hear you, they don't hear me.
Ameweka wazi, wasipokusikia wewe hawatanisikia mimi.
They despise you, they hate you, they hate me.
Wanakudharau wewe, wananidharau mimi,
And they despise the one that sent me.
na wanamdharau aliyenituma mimi.
I want you to read in this conclusion, we're going to read Thessalonians. Let's go to 2 Thessalonians
Tutaenda Wathesalonika wa pili
1:5.
1:5. Help me Holy Ghost.
Thank you, Lord. I'll go read first. It says, which is manifold token of the righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God.
Yes.
This is what happened when you say, help me, Holy Ghost. This is what happened when you say, help me, teach me, Holy Ghost.
Hichi ndio kinachotokea unapoomba Roho Mtakatifu akufundishe, ambapo
When you don't doubt God, when you don't limit God.
haumwekei Mungu mipaka.
Let me read. Which is the manifold token of righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God, for which ye also suffer. Hallelujah. Seeing that it is a righteous thing with God to recompense, to repay tribulation, trouble to them that trouble you.
Amen.
Read those two, please.
Anasema ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu walipo mateso wale watesao ninyi.
Amen.
And 7.
7. I'm going to, say 7 and 8, please.
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu, Bwana wetu Yesu.
And the man of God saying in verse 7 and verse 8, he said, you those that trouble you, don't worry, they're being troubled by these people. Don't worry about rest with us, because the Lord will, hallelujah, is going to come back with his mighty angels in flame of fire and take vengeance upon them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. That's 2 Thessalonians 1:8.
Wathesalonike 2:1-8,
He's going to execute judgment to those that know not the Lord, know not God.
ambao hawamjui Mungu,
These are the same ones that ask a whole lot of questions and that are caught up with science
wanaouliza maswali mengi na wamekamatwa na miujiza na mazungumzo yasiyokuwa na faida na sheria.
and vain babbling and the law. There's some people that are still in the law.
Kuna watu ambao bado wako kwenye sheria,
But we're saved by faith and grace through Christ Jesus and the New Testament of his blood.
ambapo tumeokolewa kwa neema, agano la Jipya. Haleluya.
Hallelujah. Because if you still living by the law, you have fallen from grace.
Kama bado unaishi kwa sheria, umeanguka kutoka kwenye neema.
But those that know not law, know not God, and obey not the gospel, the word of God, through our Lord and Savior Jesus Christ. Read 9 and 10, please.
9 na 10, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu.
To those that don't know the Lord, those that don't know the gospel of the Lord Jesus Christ, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power, when he shall come to be glorified in his saints and to be admired in all them that believe, because our testimonies among you were believed in that day.
Kwa wale wanaomjua Bwana, wasiojua injili ya Yesu Kristo. Amen.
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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Psalms 37 and 1.
Zaburi 37:1.
Read that one first. Read that one, 1 and 2, please.
1 na 2. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani wata katika mara, kama miche mibichi watanyauka.
This is to all us, like the man of God said, don't worry about it. God's going to take vengeance.
Kama mtumishi wa Mungu amesema, usiwe na wasiwasi nao, Mungu atanyakua kanisa lake.
God is going to rapture his church, but those that don't know God, those that don't know, that resist the Holy Ghost by not seeking him through his word to be saved, it'll be everlasting punishment.
Lakini wale wasiomjua Mungu, wanaopinga Roho Mtakatifu kwa kumtafuta kwa neno lake kuokolewa, itakuwa ni adhabu ya milele.
Amen. But I want to comfort you and let you know about those that try to hinder, those that try to persecute God's people.
Amen. Nataka kukupa moyo kwamba wanaojaribu kutesa watu wa Mungu,
This is what's going to happen to the haters.
hiki ndio kitakachowatokea wale wanaochukia, wanaodhihaki na wanaowachukia watu wa Mungu, wenye roho wa mpinga Kristo.
This is what's going to happen to the scoffers. This is what's going to happen to the spirit of Antichrist. Fret not thyself because of evildoers, neither be thou envious against the workers of iniquity.
Amen.
For they shall soon be cut down like the grass and wither as the green herb. I want you to read, let's go verse for verse. I want you to read 8.
8. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself. Don't be afraid. Hallelujah. Fret not thyself in any wise to do evil. Amen. Trust in the Lord and do good.
Mwamini Mungu na utende mema.
Evil, hallelujah. The wrath of man do not make work the righteousness of God.
Yaani hasira ya wanadamu haitendagi mapenzi ya Mungu.
Read 9, please.
Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao irithi nchi.
For evildoers shall be cut off, but those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth. There's an inheritance for those that are sanctified.
Kuna urithi kwa wale ambao wameteuliwa, wametakaswa.
Read 10, please.
10. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo.
For yet a little while, and the wicked shall not be. Yea, thou shalt diligently consider his place, and it shall not be. Read 11.
Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
But the meek shall inherit the earth, and shall delight themselves in the abundance of peace. God promised you peace.
Mungu amekuahidi amani.
12.
12. Asiye haki hunuia mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake.
The wicked plotteth against the just and mashes against him with his teeth. 13.
13. Bwana atamcheka maana ameona kwamba siku yake inakuja.
The Lord shall laugh at him, for he seeth that his day is coming. God is saying, okay, all right, that which a man sow, yes shall he reap. Your day is coming.
Bwana anasema kila anachopanda mtu ndicho atakachovuna, siku yake inakuja ya hukumu.
Number 14, please.
14. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini maskini na mhitaji.
The wicked have drawn out his sword and have bent their...
Samahani, I need to finish the last line. Na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu.
Thank you, Jesus. The wicked have drawn out the sword and have bent their bows to cast down the poor and the needy, and to slay such as be of an upright conversation. That's our upright. They want to kill us for our upright conversation.
Wanataka kuwaua wale watu wanaotafuta kulitii neno la Mungu, wale walio maskini, walio wenye uhitaji.
They want to kill the poor. They want to kill the needy. 16, please.
16. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. 17, please.
I need to read 16 and 17.
Yes.
Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi, maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
Hallelujah. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord uphold the righteous.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unto him that is able to keep you from falling
Yule anayeweza kukuhifadhi usianguke
and present you faultless before his throne of grace.
na kukabidhi bila mawaa mbele ya kiti cha rehema.
Amen. God is able. Hallelujah.
Mungu anaweza.
God will keep us and he will bless us.
Mungu atatuhifadhi na kutubariki.
Hallelujah. Hallelujah. Help me, Holy Ghost.
Haleluya. Nisaidie Roho Mtakatifu.
Teach me, Holy Ghost, is our lesson.
Nifundishe Roho Mtakatifu.
This concludes our lesson for today.
Tumemaliza somo letu kwa leo.
Hallelujah. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Rehema za Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe na hata milele.
Go with God. Be blessed.
Barikiwa takatifu.
Hallelujah.
Amen.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu.